Safi. Haya, michezo kwa afya. Awi. Michezo safi. Mlola, tarafa ya Mlola safi. Michezo ni afya na ajira kwa baadaye. Asante.
Asante sana mratibu. Michezo safi. Hai hoi. Mgeni rasmi CDE Mateo Francisco Comrade, nashukuru sana kwanza kwa ujio wako, kwa sababu toka tulikopita huko hatujawahi kukutana mtu kama wewe. Nashukuru sana kwa sababu tumekutana na wewe, ni mwanamichezo, ndio maana nikaleta ombi na naamini ombi umelipokea. Sasa kama umelipokea, nadhani tutalifanyia kazi. Nashukuru sana watu wa Mlola, tunashukuru sana kwa kuwepo kwenu na kuzingatia hii michezo kama ilivyokuwa imepangwa. Basi kwa sababu ya hali ya hewa niweze kuwatambulisha wenzangu ambao nimeambatana nao. Nimtambulishe mratibu, kaimu mratibu UMITASHUMTA Anuari.
Michezo safi. Safi. Mlola hoi hai. Awi. Awi wi wi.
Mambo. Kina dada mambo. Kia kina dada mambo.
Huyu ni daktari, nadhani mliona viwanjani, si ndio? Huyu ni daktari wetu. Baada ya kutambulisha hayo, basi nichukue fursa hii kumkaribisha kaimu afisa elimu ili aweze kuongea machache na baadaye aweze kumkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya kwenda kufunga hadhara hii.
Wanafunzi waliocheza michezo leo wanyoshe mkono. Punga mkono kwa nguvu. Basi tuwapongeze kwa nguvu kabisa. Makofi mengi. Huyu jamaa hajapiga makofi hapa, tupige kwa ajili yake. Haya, twende tena. Kwanza niwapongeze sana sana sana. Kuanzia ngazi ya shule, ndio ngazi ya tarafa, ngazi ya kata na ngazi ya tarafa ambao mmewakilisha leo. Niwapongeze sana, tuwapigie makofi. Lakini niwapongeze pia wale ambao kwa siku ya leo aidha umekimbia, umecheza mpira wa miguu, netball na michezo mingine yote. Niwapongeze wale ambao watateuliwa kwenda kuwakilisha timu yetu ya wilaya. Tuwapongeze. Walao hawajifahamu tutaenda huko tutawaletea majina ambao wamechaguliwa siku ya leo kulingana na kipaji chako na umri wako. Niwaambie tu kama una umri kuanzia miaka 15, kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 14. Pamoja eh? Mwaka 0 mpaka miaka, wewe mwenye miaka 15 ukifika mwakani ukiwa form 1, jitahidi uende form 1, utakukuta kule sekondari. Tuko pamoja eh? Lakini tumeona tangia wameanza wale wa kukimbia, tumekuja uwanjani, wengi hawana mazoezi, si ndio? Mnajua ni kwa sababu gani? Tunaangalia sana siku hizi TV kuliko kwenda uwanjani kucheza mpira. Kwa hiyo niwaase kwamba kuanzia leo ukitoka hapa uende uwanjani. Kama wewe unakimbia uende ukakimbie, kama unacheza mpira wa aina gani ukacheze, ili uweze kukuza kipaji chako. Tunaelewana eh? Nimefurahi nimeona watu wadogo wadogo kama hao. Hivyo vipaji vyenu kila siku muende uwanjani, msichezee simu tu na kwenye TV. Tuko pamoja? Jitahidini ili tuende mbali. Kutoka hapa unaenda wilayani, kutoka wilayani unaenda mkoani Tanga. Tunaelewana eh? Kutoka mkoani unaenda taifa kule Tabora. Unajua na wilaya na mikoa na unaifahamu Tanzania kwa ujumla. Tuko pamoja wanafunzi? Kwa hiyo msipende tu kuangalia TV kila siku. Mcheze na mpira, mkimbie kimbie na kusoma. Mkitoka hapa pia muende mkasome, tunaelewana? Ili tuipandishe wilaya yetu kiufaulu. Mfaulu, wilaya yetu iende juu. Wilaya ya Lushoto ukienda kwenye matokeo tuko chini kuliko Wilaya nyingine za mkoa wa Tanga, tusome pia. Mnasikia watu wa Mlola? Tusome, tuko pamoja. Anayependa kusoma anyoshe mkono hivi. Safi sana. Wewe mkitoka hapa unachofundishwa na mwalimu unafanya nini? Unasoma, unasaidia wazazi, alafu unacheza. Tuko pamoja. Baada ya kusema hayo, niwapongeze pia walimu wetu. Kwanza maafisa elimu kata nimeona karibia wote wako hapa. Mwalimu Bwambo tu ndiye aliniambia kwamba amepata tatizo LUSHOTO, kwa hiyo yuko mjini. Lakini niwapongeze huko kote tulikopita, nyie mmetia fora zaidi, kwa sababu nimeona mpaka na wenzetu wa usalama wapo, lakini afisa tarafa yupo, walimu wakuu wapo na walimu wetu wengine wapo ambao wamekuja kutuwakilisha. Niwaase kwamba ikitokea michezo kama hivi, walimu wote tarafa nzima wawepo, ili kila mmoja aone changamoto ambazo zinatokea hapa. Walimu wa michezo, tutakaporudi shuleni, tusicheze tu kwa ajili ya UMITASHUMTA, tucheze pia kwa ajili ya kuandaa watoto wetu kwa ajili ya mwakani na miaka ijayo, lakini kwa ajili ya kuandaa vipaji vingine. Basi niwapongeze sana, naomba tuwapongeze pia walimu wetu sasa. Safi. Baada ya kusema hayo, ni mshukuru afisa tarafa pia kwa kuungana nasi siku hii ya leo, ambayo pia ni siku muhimu, siku ya Muungano. Tukupongeze sana na tukushukuru sana. Nikukaribishe sasa uongee neno kwa wanafunzi wetu hawa, alafu utufungie.
Michezo oye! Washindi oye! Afisa elimu wa halmashauri ya wilaya LUSHOTO, ndugu kamati ya uratibu ya wilaya pamoja na kamati ya uratibu ya tarafa, wanamichezo wote tulioko hapa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Safi kabisa, asante. Kwenye michezo ameshazungumza mengi, kulingana na muda mimi nitakuja kwenye neno alilomaliza nalo afisa elimu hapa wa halmashauri yetu. Amesema leo ni siku gani jamani? Ijumaa. Ni Ijumaa. Safi kabisa. Haya, leo tarehe ngapi? Tarehe 26. Ndio. Haya, naanza kuuliza watu watatu maswali ili tuwe zawadi, alafu mwisho wa siku tutamalizia na kauli mbiu moja, alafu tutafunga. Tarehe 26 tunakumbuka nini? Naona anyoshe mkono leo, aniambie tunakumbuka nini? Karibu, simama. Unataja unatoka wapi?
Natoka katika kata ya Mbweni.
Ndio, tunakumbuka nini leo?
Siku ya Muungano.
Siku ya Muungano. Muungano gani?
Wa Tanganyika na Zanzibar.
Wa Tanganyika na Zanzibar. Ukatengeneza nini? Ukatengeneza Tanzania. Tumpigie makofi huyo. Somo la uraia, si ndio eh? Haya, wewe tukimaliza unifuate nitakupa zawadi. Nauza swali la pili. Huo muungano ulitokea mwaka gani? Nataka mikono. Pale hivi mwenye tarehe ngapi? Ngoja, tarehe ngapi? Ameshindwa huyo. Haya, mwingine. Asante. Tarehe ngapi? Amepatia? Amekosa. Mwingine? Nani ananyosha? Zawadi hiyo. Hiyo. Asante. Yule pale mtoto mdogo. Tuambie tarehe ngapi? Asante, mpigie makofi. Unatoka wapi? Unatoka wapi mwanafunzi? MLOLA Primary School. Safi kabisa. Huyu anajua Kiingereza sana. Nani waasisi wa muungano? Viongozi wawili waliofanya muungano uunganike. Mnawafahamu? Ndio. Haya, nani anajua anyoshe mkono? Ndio. Wewe hapo usijifiche. Au hauna tania? Taja sio huyu ajiamini. Nani huko? Nataka huko. Huko. Hapa nyota mjui. Karibu. Karibu jisaishe mara ya pili. Safi kabisa. Waasisi.
Amepatia? Ndio. Tumpigie makofi. Maswali yangu. Kwa leo tunaadhimisha miaka 60 ya nini? Ya Muungano. 64 mpaka leo ni 2000 na ngapi? Tumefika miaka 60 ya Muungano. Kwa hiyo leo tumewatembeleeni kuja kujumuika nanyi kwenye maadhimisho haya. Sasa nataka leo mwende na kauli mbiu ya Muungano, si ndio? Si ndio? Ndio. Nikitaja mnarudia. Si ndio? Ndio. Miaka 60. Miaka 60. Kwa sauti jamani. Miaka 60. Miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeshikamana. Tumeshikamana. Na tumeimarika. Na tumeimarika. Kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa maendeleo ya taifa letu. Miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeshikamana. Tumeshikamana. Na tumeimarika. Kwa maendeleo ya taifa letu.